Hello guys, naomba niwape njia nyepesi sana ambayo itakusaidia kuweza kutambua sehemu ambayo ulipo ni ya hatari au sio hatari. Lakini mara nyingi sana hizi hisia waga zinatokea kama sehemu sio nzuri. So, unaona huu mwili ukiwa sehemu ambayo sio sahihi kwa nafsi yako, sio sahihi kwa wewe kuwepo, nishati yako haitakiwi kuwa pale. Kuna kitu kibaya, huyo mtu ni mbaya, kuna jambo baya linatokea, kuna energy unabeba, kuna kitu unapewa kibaya, lazima mwili wako urespond. Ushafika mahali ukaona tumbo linakukata kama la kuharisha, unasikia kizunguzungu, mara ghafla umuoni mtu, kichwa kinauma kupita kiasi ghafla, mara unasikia kusisimka, unasikia baridi ya ghafla na hakuna baridi. Your body is talking. Mungu anatumia huu mwili kukupa taarifa. Unachotakiwa kufanya sio kukataa hii hali inayokujia. Unachotakiwa kimoyomoyo, mwambie Mungu, niko tayari kusikia, natakiwa kufanya nini? Mungu lazima atafanya kitu chochote uondoke ile eneo. Lazima Mungu atafanya kitu chochote. Na kama unaona uwezi kumwambia Mungu nifanye nini, unaweza ukaanza kukemea. Like the way unasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kama ni Waislamu unasema katika jina la Allah, wherever. The more unaendelea kuongea kimoyomoyo, the more Mungu atatuma kitu chochote au hali yoyote ya kuweza kukuondoa pale, au kumuondoa yule mtu pale, au kile kitu kibaya ambacho kiwa unataka kukutokea kiondoke. Sasa shida yenu hamsikilizi miili yenu. Ushaenda kuongea na mtu from there ukaumwa. Yaani umeenda kuzungumza na mtu tu hivi, ulikuwa sawa, kuanzia saa hiyo hapo ukaumwa. Yaani ukatoka pale wewe ni mgonjwa, una kifua, una mafua, yaani wewe ni mgonjwa na ulikuwa uko sawa. Your body is telling you. Mwili wako unakwambia. Mungu anakuambia kwa kutumia mwili wako, usikilize huu mwili. Ushawahi kufanya mapenzi na mtu afu hauna amani? Ushawahi kufanya mapenzi na mtu na hauna amani? And the moment umemaliza hauna amani, unasikia kama vile mwili wako kama uko mtupu, yani you feel like you're not comfortable in your body. Mwili wako unakwambia pale usirudi, usifanye tena pale, pale hapakufai, it's not your place. So ukisikia hii hali, kindly kemea. Kama huwezi kukemea, mwambie Mungu, niko tayari kujua, niko tayari kusikiliza. Yaani mkaribishe Mungu pale, yeye lazima atafanya kitu, because tayari ameshakupa hisia, lazima atamaliza kila kitu. So believe in God and listen to your body. This body, this your body talks. Hata kitu kiwa unakaribia kibaya ndani ya nyumba yako, mwili wako lazima urespond. Lazima hata uumwe, lazima. When something is not okay, your body must respond. Na ukiona mtu nyumbani kwako anaumwa sana, ameenda hospitali ametibiwa, lakini ugonjwa unaendelea, that's a sign there is something which is not right in your house. Bye.